Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na hili ni kumi la mwisho. Kama tunavyofahamu, mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani unagawanyika katika makumi matatu. Kumi la kwanza ni rehma, kumi la pili ni maghfira na kumi la tatu ni itqu minan nar. Kwa hiyo tuko kwenye kumi la mwisho la itqu minan nar na tunakadiria itakapofika tarehe 9 ya mwezi wa 4 au tarehe 9 mwezi wa 4 itakuwa ni mwezi 29. Kwa hiyo sikukuu inawezekana ikawa tarehe 10 ambayo itakuwa siku ya Jumatano mwezi wa 4 au tarehe 11 mwezi huu wa 4 ndio huenda ikawa Eid. Sasa kwa vile tayari niko Mafia na inawezekana nisipate fursa tena ya kuja kuwaona ndugu zangu, nichukue fursa hii na nafasi hii ya kipekee kabisa kuwatakia Eid Mubarak. Wakati utakapofika wa Eid, twende tukasherehekee Eid yetu kwa vizuri, lakini msisitizo ni lazima ni utoe. Ndugu zanguni, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefunga kama zitakuwa ni siku 30 au zitakuwa siku 29. Itakapofika wakati wa Eid, tuna mambo makubwa ya kuhusiana. Ya kwanza, kwa wale wenye uwezo kutoa zakatul fitri. Zakatul fitri ni wajibu kwa kila mwenye uwezo ili aweze kutoa ili kuweza kuifikisha funga yake huko juu. Anasema funga, tunapofunga inakuwa na changamoto, makosa makosa, mapungufu mapungufu kidogo, ambayo zakatul fitri inahakikisha kwamba hayo mapungufu sasa yanaweza yakasawazishika na funga yetu ikatoka katika uwingu wa kwanza na kuweza kufika katika uwingu wa katika kufika katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo swala la kwanza tunalohusiana ni hilo la zakatul fitri. Swala la pili, tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa kwetu ni darasa, na tumeambiwa kwamba tumefaradhishiwa sisi kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yetu, na lengo kuu la funga ilikuwa sisi tupate uchamungu, na uchamungu ndugu zanguni ni ya kuacha yale mabaya na kufanya yale yaliyokuwa mema. Sasa ikifika hatua kwamba tumetoka katika Ramadhani siku ya kwanza tukaanza kuingia kwenye maasi, itakuwa ni changamoto na ni hasara kwetu, kwa sababu tutakuwa tumepoteza muda bure. Kwa hiyo nitoe rai na wito, swala la kwenda kufanya maasi wakati wa sikukuu ni shida kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitoe rai, wito na niwaase ndugu zangu wa Kiislamu wote ambao tumefunga kwa maneno kabisa ya Mwenyezi Mungu, yule ambaye atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni kama umemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tujiepushe sana na kufanya matendo yote ya maasi. Itakapofika siku ya Yaumul Idi, twende tukasali, tujitokeze kwenye viwanja vya ibada, tufanye ibada ya swala ya Idi na baadaye turejee nyumbani. Na tumesuniwa kulu washrabu wala tusrifu, tule na tunywe, lakini tusifanye fujo. Na hiyo ndio suna na huo ndio wajibu kwa kila mmoja wetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii baada ya mawaidha hayo au baada ya maono hayo, niwatakie Eid Mubarak, Eid al-Fitri. Tuko pamoja na tutaendelea kwa pamoja insha Allah, insha Allah, insha Allah.